Mange bwana amekuja na mpya baada ya kudai kwamba haoni mwisho mzuri katika mahusiano ya Haji Manara pamoja na Zailisa Naila wa Jua Kali, kwa sababu anasema Haji ana tabia zake za kuchukulia wanawake tofauti. Ukiangalia wanawake waliotoka kwake na vyanzo ambavyo amekuwa akivitaja katika mitandao kwamba ndio imepelekea wakaachana, hamuoni kabisa kudumu kwenye ndoa na Zailisa. Na akasema hata Zai pia kakutana tu juzi na Dulla Makabila, leo wameshaachana, ndoa yao hata miezi mitatu haikumaliza. Hatimaye amekutana na Haji Manara, anakwenda kufunga ndoa na Haji Manara. Kwa hiyo Mange anadai hawaoni hawa watu kudumu katika ndoa kwa muda mrefu. Aliandika hivi kupitia Instagram page yake: ngoja dada yenu wa taifa niwaambie kitu, haya mahusiano au ndoa hii ikishafungwa kwa kweli itaisha kwa machozi makubwa sana, na itaisha kama ilivyoanza. Yaani kama jinsi ilivyoanza kwa kiki na mashamshamu ya Insta, itaisha hivyo hivyo kwa mashamshamu ya Insta. Sio kwamba nawaombea mabaya, hapana. I want them to be happy. Kwa historia za wote wawili, jinsi ambavyo huwa wanakurupuka na mahusiano na jinsi wote wawili hawaonagi shida kuoa au kuolewa bila kumfahamu mtu vizuri, hii kitu lazima iishe kwa machozi makubwa. Ila mdogo wangu Zailisa, usikonde. Siku mkiachana, we jua mimi niko upande wako. Ukae ukijua huyo atawalipa wale upande wa pili, wawe upande wake na waweze kukusulubu kama walivyomfanyia Rushaina mpaka dada wa taifa nilivyoingilia mtanange. We kwa sasa tunza tu content. Vita ikianza unanipa content, mimi nitakupigania vita hata kama sikukubali kihivyo, maana wewe naye hujatulia. Mtoto mdogo lakini tayari una draw la kutunza talaka. Ila kwa huyo kiumbe nitasimama na wewe, we nitunzie content tu. Ila Haji sijui lini atakuwa aisee. Ana mambo ya kitoto mno na ndio maana anapenda watoto. Yaani hawezi kulasti na mwanamke matured maana ana utoto sana. Imagine Zai ana miaka 20 na Manara ana miaka 50 na hivi kweli kuna ndoa ya kudumu hapo? Halafu Manara kuto kusema yeye ndio anayewapa umaarufu hao wanawake. Hao wanawake ndio wanaompa umaarufu. Kila siku amekuwa akiwatumia wanawake kutrendi, na ndio maana hawezi kuwa na mahusiano ya kimya kimya. Hata alipokuwa kamuoa Rushaina na Ruby, alikuwa anawaanika wote wawili kwa pamoja, eti anafanya nao interview, anawauliza kuhusu ndoa yao ya watu watatu, na wao kina Ruby wanajieleza mbele ya makamera. Sasa hivi anamtumia Zai kuendelea kukuza jina ili baadaye wakiachana atafanya yeye ndio kamfanya Zai awe star. Wakati sasa hivi anamtumia Zai kutengeneza content na kufanya matangazo. Zailisa, I hope anakulipa kwa kila posti anazoweka kuhusu Yanga au jezi, na usipokee Raum alete renji yenye jina lako. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho Mange Kimambi alikiandika kuhusiana na mahusiano au ndoa ya Haji Manara na Naila ambayo itakwenda kufungwa hivi karibuni kwa mujibu wa Haji Manara. Ni upi mtazamo wako katika hilo? Acha komenti yako sehemu ya comment.